Jeshi la Ulinzi la Kenya limeanzisha mfumo mpya wa kidijitali wa uajiri katika shughuli inayoendelea kuwasajili makurutu wa jeshi kote nchini. Akiongea wakati wa shughuli hiyo katika uwanja wa Ihura eneo la Murang'a Mashariki, Luteni Kanali Gabriel Kotikot alisema kuwa mfumo huo mpya unawawezesha maafisa kunasa taarifa za waliotuma maombi ya ajira kwa njia ya kielektroniki na kung'amua njama za udanganyifu mara moja. Kotikot alisema kuwa watakaofaulu mchujo wa usajili watapokea barua za mwaliko kupitia barua pepe na jumbe fupi, wala sio barua zilizotumika hapo awali. Kotikot alisisitiza kuwa mchakato huo utabaki kuwa wa haki na uadilifu ili kuhakikisha kuwa ni wale wanaofaa pekee ndio watakaosajiliwa.
They are uploaded in the system. Then we give all the documents to the candidates. Then within the system, then we have somewhere for the clerk who uploads the documents. Then after that, the doctor has his section where he fills the candidates' medical examination results. Then we have the documentation. The recruiting officer is the documentation officer, confirms that the documents are in order. Then after that, still within the system, then I'm able to see what from the clerk, from the medical and also the recruiting officer, what they have done. Then after that, the system now selects the successful candidates, and then after that, the candidates are able to get the calling letters online through the email that they gave us. So we are not issuing physical calling letters. It is system generated. They also get an SMS alert confirming that they have been successfully selected. All this is just to eliminate any human manipulation, so the system does everything for us.